Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana Mwanza. Lakini Mheshimiwa Waziri, lazima niwashukuru sana uongozi wa CWT Taifa kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Mwanza na wana Mwanza kwa heshima hii kubwa mliotupa mkoa wa Mwanza, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, niseme tu mkoa wa Mwanza umetulia, lakini kuna sababu, na sababu kubwa ni kwa sababu kuna chama, tawi la chama cha walimu kwenye mkoa wetu wa Mwanza ni makini sana. Ukiwatizama kwa ujumla wao watu wote ni makini, lakini mimi nawasemea ninaowajua vizuri, mwenyekiti wangu wa chama wa mkoa, katibu wake mwalimu sijamuona yuko, pamoja na uongozi mzima, wanafanya kazi kubwa sana ya kushirikiana na wananchi na serikali kupata maendeleo ya mkoa katika eneo lao, lakini hata ukiwakuta kwenye jamii kazi wanayofanya ni ya kutukuka. Mimi nawasifu sana walimu wa Mwanza, na ninachoweza kuwaahidi, pamoja na kwamba walimu wa Tanzania nzima wako hapa, kama msimamo wetu ulivyo, atakayemgusa mwalimu tunakufa naye. Changamoto zilizopo tumekubaliana, zinazotuhusu Mwanza lazima ziishie Mwanza, zinazowahusu wengine tuwapelekee zinazowahusu, lakini za Mwanza lazima kila mtu azishughulikie hapa hapa Mwanza, na sisi ndio mwelekeo wetu. Lakini nimewaona walimu tokea juzi, uongozi wa taifa umetupa moyo sana, na mimi naamini rais huko mbele, mwaka kesho hata mkiwa na mkutano Mwanza tuko tayari. Hii tunachoonyesha hapa ni rasha rasha tu. Nasikia mwaka kesho mna mkutano, sisi tuko tayari, hata kama chakula chote atatoa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi niseme Mwanza ndiyo nyumbani kwa CWT, na ninaomba walimu wakati wote mkiwa Mwanza mjihisi huru, Mwanza iko salama na tuko tayari kushirikiana na walimu wakati wote na kuunga mkono changamoto za kimaendeleo ndani ya mkoa wetu.
Tuliye naye hapa Mwalimu Doto Biteko, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Walimu Comrade Lea Ulaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Comrade John Mongella, waheshimiwa wakuu wa wilaya nyote mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Walimu cha Tanzania, viongozi wa vyama vya walimu kutoka nje ya Tanzania. Tumesikia kuna wageni kutoka South Africa, kuna wageni kutoka Zambia, Zimbabwe, Uganda, Kenya, Botswana. Tupelekeeni salamu zetu, naamini nyote Kiswahili mnakisikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa fursa hii kwa ajili ya kuwasalimia walimu, lakini niseme tu maneno machache kwa sababu kwa kofia ya TUCTA ninasimamia na kuwawakilisha wafanyakazi wote wa Tanzania wakiwemo walimu. Lakini kwa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimegundua kitu kimoja muhimu sana, kwamba kumbe kuna wakati hata kwenye sherehe za Mei Mosi walimu wanaweza wakafanya peke yao. Wako wengi na wanajituma. Mshikamano wao unanipa raha na faraja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukumbusha machache. Tukiwa katika sherehe za Mei Mosi mwaka jana mkoani Kilimanjaro, kuna maombi yetu ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyakubali na ameendelea kuyakubali, lakini utekelezaji wake unakuwa taratibu sana, na tunaoumia ni sisi wafanyakazi, hasa walimu. Madaraja ya wafanyakazi hawa walimu na wafanyakazi wengine wa umma Yanapanda taratibu sana, wanalalamika lakini wanakosa kisemeo. Sasa kisemeo ndio sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusaidie. Walimu wako chini ya ofisi yako Mheshimiwa mgeni rasmi, sauti yako tu na maagizo yako yanatosha kuwaelekeza na kuwaagiza wale walio chini ya ofisi yako na hata ambao ni viongozi wengine kwenye taasisi za umma watizame upya swala la upandaji wa madaraja liheshimiwe, ili seniority iendelee kutambulika katika watumishi. Nasikitisha sana, mtumishi anaajiriwa mwaka huu analingana na mtumishi aliyeajiriwa miaka 10 iliyopita, hata nidhamu haipo. Wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba ulibebe hili, na wewe umekuwa kwenye utumishi huko, naamini linakuuma na kukugusa, tunaomba ulisemee hili ili liweze kukaa sawa sawa. Na jambo hili kwa kweli Mheshimiwa Rais alitukubalia, na hata hivi karibuni nimeendelea kusikia sauti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayewapenda wafanyakazi. Alitamka moja kwa moja kwamba wanaostahili kupanda madaraja wapande kwa wakati, na vile vile wale wanaostahili kulipwa madeni yale ambayo tayari yamehakikiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalipwe hayo madeni kwa wakati. Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, maisha yamekuwa magumu mno. Mtu anapokea mshahara ile tarehe aliyopokea, hakuna kitu kingine chochote katikati. Kwa hiyo kama kuna deni analikumbuka. Sasa tukuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu umekubali kuja kuwa nasi leo, tupokelee haya madeni na upandaji wa madaraja yaweze kukaa sawa sawa. Ndugu mgeni rasmi, ningeomba niwaambie ndugu zangu walimu, tunahitaji kuwa na mshikamano mkubwa sana katika kipindi hiki. Japo nasikitika kidogo kuona migawanyiko inaanza kutokea kati yenu. Kuna watu wanaingia huko, mara wanaanzisha vyama, wanakwenda wapi. Sisi kama viongozi wa shirikisho tunaendelea kuwaasa. Chama cha walimu ni chama kubwa. Msemaji wa walimu ni CWT. Siku ya walimu iko hapa leo, anayesimama ni CWT na si chama kingine. Kawaambieni wenzenu huko wanaotangatanga warudi nyumbani, CWT kumenoga sasa. Shikamaneni, heshimianeni na muheshimu uongozi wenu ambao mmeuchagua wenyewe. Mshikamano, mshikamano.
Daima na sio daima. Asante sana studio, asante sana mheshimiwa, karibu sana.
Walimu oye! Wewe ni nani bwana? Wewe ni nani bwana?
Mimi mwalimu
Taifa linakutegemea, mkoa unakutegemea, wilaya inakutegemea, tarafa inakutegemea, kijiji kinakutegemea.
mkoa, wilaya, tarafa, kijiji. Maliza.
Sisi walimu, walimu,
Wewe ni nani jamaa?
mimi ni mwalimu,
Wewe ni nani? Pigeni makofi.
mimi ni mwalimu.
Taifa,
Taifa linakutegemea, Magufuli anatutegemea, Jafo anatutegemea, chama kinatutegemea, wazazi wanatutegemea, watoto wanatutegemea, sisi walimu.
Magufuli na Jafo na chama, wazazi, watoto. Maliza kia Mungu.
Ndugu Comrade Leah Muraya, Rais wa Chama cha Walimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana mkuu wetu wa mkoa wetu wa Mwanza ambao ni mwenyeji wetu, ndugu yangu John Mongella, naibu waziri wa madini, mtoto wa Kisukuma, mwalimu vile vile, Ndugu yangu Doto Biteko, Comrade Alawi, mweka hazina wa taifa wa Chama cha Walimu, lakini Bwana Christopher Banda, makamu wa rais wa itifaki, Comrade Tumaini ambao ni rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi hapa nchini kwetu Tanzania, waheshimiwa wote viongozi wa vyama vya wafanyakazi mliokuwepo hapa, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkiongozwa na Mama Sita, rais mstaafu wa Chama cha Walimu, Comrade Mkoba, rais aliyemaliza muda wake kipindi kilichopita na rais mstaafu, lakini rais mwenye herufi ndogo wa Chama cha Walimu Tanzania, viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi, wakuu wetu wa wilaya, wenye viti wetu na mamea, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa vyama vya wafanyakazi kutoka nchi jirani ambao nimeona hapa nchi mbalimbali, na hili limenipa fursa kubwa sana na furaha kuona Chama cha Walimu Tanzania kina network kubwa na wenzao wataka nchi mbalimbali. Hongereni sana. Wajumbe wa baraza la wadhamini, wajumbe wa baraza la Chama cha Walimu Tanzania, wageni waalikwa, wanahabari, wanafunzi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za mchana. Awali ya yote, kwa niaba ya Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkubwa wangu Kassim Majaliwa, ambaye yeye ndiyo mgeni rasmi wa hadhara hii, lakini imempendeza kunipa dhamana hii kuja kuonana na walimu kwa sababu kwa masuala mengine ya kitaifa, na alitamani sana mpaka dakika ya mwisho hata mimi hii delegate kupewa wadhifa huu wa kuja hapa, kwa vile Mheshimiwa Makamu wa Waziri Mkuu alitamani kuja mwenyewe. Nilipata taarifa hii jana nikiwa kule mkoani Singida, ambao kwa kazi alinituma tena Waziri Mkuu kule mkoani Singida. Ilinipasa tena nirudi Dodoma jana, na jana ile jioni nikasafiri kwenda Dar es Salaam. Kwa lengo leo hii nimefika hapa kuja kumwakilisha yeye. Mheshimiwa Waziri Mkuu anawasalimia sana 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 sana. Lakini ndugu zangu vijana wanasema hapa kipa katoka, goli liko wazi. Na mimi mapenzi tu Mwenyezi Mungu amependa nami nije kumwakilisha Waziri Mkuu, maana sio nafasi ndogo hii, ina raha yake, na hasa unapokuja kuongea na timu yenye watu wengi, timu yenye wachezaji mahiri, timu ambayo hata Mwenyezi Mungu ameitukuza katika vitabu vyake, timu ya walimu. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa fursa hii, lakini washukuru sana Chama cha Walimu kwa mapenzi yenu na mapokezi yenu makubwa, lakini kwa risala yenu nzuri na organization ya jambo hili mlilolifanya. Kweli Chama cha Walimu nyinyi ni chama kubwa sana. Lakini niwapongeze wasanii waliokuja hapa ambao ni walimu kwa nyimbo zao nzuri ambazo zimetutumbuisha. Imeonyesha katika walimu kila kitu utachokihitaji utapata katika walimu. Ukitaka marais utawapata katika walimu, mawaziri utawapata katika walimu, waziri mkuu utampata katika walimu, wake wa rais na waziri mkuu utawapata katika walimu. Walimu oye! Lakini na wasanii wazuri utawapata kwa walimu. Hongereni sana ndugu zangu, mimi nimefarijika, na nimefarijika kwa sababu leo hii nimekuja kukutana na watu muhimu sana katika taifa letu. Lakini Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kuweza kuhudumu katika ofisi yake nikiwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lakini jukumu kubwa alionipa ni kwamba niweze kusimamia elimu kuanzia shule ya awali katika utekelezaji wa sera mpaka kidato cha sita.
Na kazi zangu huko ninazozifanya manake ninafanya na walimu wote. Kupata fursa kuja kuongea nanyi, mimi kwangu imenipa faraja kubwa sana. Nina kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, niseme na kushukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na walimu leo kwa mwezi wa kwanza. Lakini niliwashukuru sana kwa jumbe mbalimbali nilizozipata hapa kupitia mabango wakati maandamano. Mabango yalikuwa na message na ujumbe mahususi ukibeba hisia za walimu. Lakini shukuru sana kwa nyimbo hapa tokea tufike zinatumbuiza, lakini zikibeba hisia na jumbe mbalimbali za walimu, nini wanakitaka katika taifa letu hili. Lakini shukuru sana kwa viongozi mbalimbali waliosimama hapa na kuongea, wote walifikisha ujumbe wa walimu wa Tanzania. Na nishukuru sana viongozi wetu, lakini shukuru risala ndefu sana iliyosomwa na katibu mkuu wetu wa chama cha walimu ambayo ilibeba maudhui ya mkutano huu wetu wa leo. Kikubwa zaidi ni wapongeze ninyi chama cha walimu leo hii kuidhimisha, licha ya kuidhimisha siku ya mwalimu, lakini kuidhimisha toka kuanza miaka 25 ya chama chenu. Hongereni sana kufika siku hii ya leo. Tumeambiwa chama hichi kilianzishwa siku kama ya leo tarehe 1 mwezi wa 11. Hongereni kufikisha miaka 25. Miaka 25 ni umri wa mtu. Nafahamu mmepita katika vipindi mbalimbali, vipindi vyenye majonzi, vipindi vyenye matatizo, vipindi vyenye furaha, lakini vipindi vyenye vicheko. Lakini vimewaacha chama cha walimu mkiwa wamoja, mkiwa mmesimama. Na mimi nimefarijika sana kuona chama chenu hichi leo wakati mnaazimisha miaka 25 na siku ya walimu, nimefurahi kuwaona viongozi waliokiongoza chama hichi mko nao hapa pamoja, akiwepo Mama Sita na ndugu yetu Mkoba na mweka hazina wetu mstaafu. Hongereni sana. Laiti mngekuwa hamna mahusiano mazuri, hamna succession plan, wala hamna kumbukumbu nzuri ya viongozi wenu, leo hapa tusingewaona kina Mama Sita na kina Mama Mkoba na mzee wetu Mkoba, Mwalimu Mkoba. Hongereni sana, na mimi naomba sana jambo hili na nyie viongozi mtapotoka, wale watawapokea wawaenzi viongozi waliopita. Niwashukuru. Miongoni mwa changamoto mbalimbali zilizosemwa ni swala zima la kupanda kwa madaraja. Hii ni changamoto kubwa na imesemwa na walimu hapa, lakini changamoto hii naomba niwaambie, mimi nimeisikia kama kiongozi wenu katika TAMISEMI, lakini na waziri mkuu ambayo ni mgeni rasmi wa shughuli hii ameipata, ameisikia, ameielewa. Lakini tukumbuke kwamba hapa katikati swala zima la madaraja lilikuwa limesimama, lakini mlango wa madaraja umefunguka. Na kwa tathmini hivi sasa kwa upande wa walimu peke yake, tokea mwaka 2015 ilikuwa mpaka hivi sasa mwaka 2017, walimu takriban wale ambao walistahili kupanda madaraja wapatao 85,000 wamepandishwa madaraja. Lazima kwanza nitaka niweke rekodi hii sawa, lakini ninajua bado kilia bado kipo, na inawezekana madaraja mengine hayapandi kwa muda, lakini siku zote nilikuwa nikiongea katika viwanja mbalimbali, swala la kupanda daraja ni haki ya mfanyakazi. Lakini naomba niwaambie, katika chama chenye network kubwa sana ambao tunaangaliana sisi wenyewe kwa wenyewe ni chama cha walimu. Mimi imani yangu inaniambia, Rais ameshasema haya katika viwanja tofauti kwamba wanaostahili kupanda madaraja wapande madaraja. Lakini nimekuwa nikisema muda wote, mbaya wa mfanyakazi ni mfanyakazi mwenzake. Kupanda kwa madaraja hapo huku chama cha walimu hii leo linakuja hapa, lakini naomba niseme viongozi wote waliopewa dhamana ya kuhakikisha madaraja yanapata, wengi wao ni walimu. Wengine walikuwa wanafundisha, walipanda wakawa waratibu elimu kata, wakapanda wakawa maafisa vielelezo na vitu tofauti, wakapanda wakawa maafisa elimu wilaya, wakapanda mpaka katika ngazi mbalimbali. Lakini wakati mwingine ule mchakato unapotaka uende kwa awamu, kuna watu wengine wana roho mbaya katika nafasi zilizokuwa nazo.
Sisi binadamu tuna tabia kama ya nyoka. Nyoka anaweza akamgonga nyati akafa, lakini kuweza kumla hamli, ili mradi tuna roho mbaya tu. Kuna watu ambao wamepewa dhamana kuhakikisha mchakato wa madaraja unapanda, lakini wao ndio watu wa kwanza kuwakandamiza wenzao wasipande katika kupanda madaraja. Na hata mtu huyo asipopanda daraja sio kama yule mshahara wake anapata yeye, hapana. Ni staili ile kama nyoka, unamgonga nyati lakini unashindwa kumla. Walimu oye! Jambo la kupanda madaraja limeeleweka. Wale wa kwanza waliopanda ambao wanastahili, niwaombe sana watu waliopewa nyadhifa katika nafasi mbalimbali watimize wajibu wao kuhakikisha wanatenda haki kwa wenzao. Na sehemu zingine kuna maafisa utumishi ambao hao wengine wamekuwa kama miungu wake. Leo mwalimu mwingine choka mbaya. Mwalimu, fikiria mwalimu ambaye yuko kule katika wilaya ya Nyasa, ametoka kule mbali kabisa, anafika mpaka katika makao makuu ya wilaya, anakuja pale asikilizwe. Hata kupanda daraja ajikombe kombe sana kwa mkuu wake ya idara na afisa elimu, afisa utumishi. Jambo hili linasababisha kero kubwa sana. Ni wasihi wale wote waliopewa dhamana, na niwaagize wale wote waliopewa dhamana la kufanya mchakato wa kupanda kwa madaraja kwa walimu husika, wahakikishe wanatekeleza wajibu wao. Na hili ni mwagize naibu katibu mkuu wa ofisi ya TAMISEMI ndugu Dickson Mzunda asimamie watu wake wa chini kuona kama kuna watu wanafanya vitendo vya hila kwa kuzuia walimu washindwe kupanda madaraja kwa muda, tuweze kuwabainisha, kuwashughulikia. Kwa sababu mimi naamini mtu akikosa haki yake stahili anakuwa demotivated, anashindwa kutimiza vizuri wajibu wake, anakuwa na majonzi, hata uwezekano wa kuweka tija katika nafasi yake ya kazi unakosekana. Kwa hiyo mimi rais wa chama cha walimu niseme jambo hili nimelisikia. Nafahamu wengine walipanda, lakini nafahamu wengine walistahili kupanda lakini bado hawajapanda. Lazima tuhakikishe jambo hili tunalisimamia kwa karibu zaidi. Na hili naomba niwaambie chama cha walimu na walimu, niwahakikishie swala la kupanda kwa madaraja ninaamini lilikuwa ni changamoto kubwa, tutahakikisha tunalisimamia vizuri. Na bahati nzuri tulikuwa na changamoto hii kwa muda mrefu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliamua kupitisha sheria maalum ya kuunda chombo maalum kiitwacho TSC, Chama cha Walimu, Tume ya Walimu Tanzania. Bahati nzuri mtendaji mkuu wake yupo hapa. Simama watu wakuone. Mama, uko wapi? Huyu mama ndo tumemtwisha mizigo yote. Sasa hivi tulikuwa katika transition period. Tume ya Walimu ilikuwa ndiyo kwanza imeundwa, ikampata mtendaji, ikapata na watendaji wote. Sasa ajenda yote ya madaraja, kama mambo hayajaenda vizuri, tutamkamata mtendaji mkuu wa tume ya walimu. Mama ambao mimi nakuamini uchapakazi wako, sasa hakikisha watu wako wa chini wanasimamia ule mchakato wa upandaji wa madaraja ya walimu. Walimu hawa wameteseka kwa muda mrefu, wamehangaika kwa muda mrefu. Tume sasa imeundwa. Sasa tume iende ikatimize nini wajibu wake. Naibu katibu mkuu wangu elimu, kwa sababu yeye ndo ana mamlaka nini, nimempa overall kuangalia huo mchakato unaenda, lakini wewe ndo nini, wewe jukumu lako la kuhakikisha swala la madaraja linashughulikiwa kwa walimu. Walimu oye! Walimu oye! Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie jambo moja katika swala zima la kuboresha elimu. Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa lengo lile lile la kuwafanya walimu wafanye kazi vizuri, ndio maana serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli ameamua kufanya uwekezaji maalum katika elimu ya Tanzania. Jambo la kwanza, tufahamu sisi katika maeneo yetu kulikuwa na gharama mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake kutoka serikali ya awamu ya 5 ilipoanza kuchukua jukumu hili la kuongoza nchi hii tokea mwaka 2015 pale mwishoni mpaka hivi sasa, Dr. John Pombe Magufuli ameamua sasa Kila mwezi katika awamu ya kwanza hii alikuwa akitoa takriban shilingi bilioni 20.85 kwa ajili ya kugharamia elimu. Lakini kwa sasa hivi sasa rate ile imebadilika zaidi ya shilingi bilioni 23.85, lengo kwamba kugharamia programu ya elimu bila malipo. Jambo hili ndugu zangu ni jambo kubwa sana. Wale walimu wa sekondari wanafahamu, ilifika muda watoto walikuwa wanadaiwa ada na wakuu wa shule, inafika mpaka mwezi wa sita mtoto hajalipa hata nusu ya ada. Kwa mfano, nilienda shule fulani kwenda kuitembelea mnamo mwezi wa saba kabla programu hii haijaanza. Unafika shuleni unamuuliza mkuu wa shule, wazazi waliolipa ada, watoto walipiwa ada, hata nusu haijafikia. Leo hii kuanza programu ya elimu bila malipo imesaidia sana. Tuna kila sababu kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Angalau kwa sasa hivi tuna assurance ile gharama ya ada inalipwa moja kwa moja na serikali. Jambo hili kubwa sana, lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini katika kuboresha mazingira ya kufundishia, tufahamu nchi yetu imekuwa na changamoto kubwa ya miundombinu. Mheshimiwa Rais ameanza mkakati wa kuboresha shule zetu kongwe nchini kwetu. Hali ya shule kongwe zilikuwa mbaya sana. Ukienda Bwiru sekondari hapa iko hapa. Ukienda Ngaza sekondari, waliotoka Mzumbe wanafahamu, waliotoka pale Pugu wanafahamu, waliotoka sengine Eliboro wanafahamu. Shule mbalimbali hali yake ilikuwa mbaya sana. Mheshimiwa Rais ameamua kwamba kuainisha, ametupa jukumu la kuainisha shule zote kongwe nchini kwetu. Na shule hizi zilikuwa na katika hali mbaya sana. Sasa ukarabati umeanza kukarabati shule kongwe zote 89 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii mazingira ya kufundishia na mazingira ya kujifunzia yamebadilika sana. Na leo hapa walimu mko hapa, ikiwezekana mkafanya study tour kabla mjaondoka hapa. Nendeni na Bwiru sekondari hapo Mlimani tu, au nendeni Ngaza sekondari. Mheshimiwa Rais ameamua kufanya uwekezaji mkubwa kila katika ukarabati, fedha zaidi ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2 kwa kiwango cha uchakavu wa miundombinu. Ukarabati huo unaendelea, na tumefanya mwaka jana na mwaka huu tunaendelea na ukarabati, lakini sio ukarabati wa majengo peke yake, sambamba na kuwekea vifaa vya kujifunzia katika maeneo haya. Shule zetu leo hii ziko katika hali tofauti. Hii ni kazi kubwa sana. Lengo kubwa ni kuboresha maisha, mazingira ya kufundishia na mazingira ya kujifunzia. Lakini sio hivyo. Mwaka jana Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya shilingi bilioni 16 kwa lengo la kutoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya maabara. Leo hii sekondari zetu karibuni nyingi, changamoto ya vifaa vya maabara kwa lengo walimu waweze kufundisha vizuri kivitendo. Jambo hili linaendelea vizuri. Walimu oye! Walimu oye! Mshikamano! Mshikamano! Lengo hili maana yake ni kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kufundishia. Na hapa amezungumza changamoto ya nyumba za walimu. Ni kweli tumekuwa na tatizo kubwa nyumba za walimu. Kupitia mpango wa MES2 awamu iliyopita tulifanya kazi kujenga nyumba za 6 in 1 katika maeneo mbalimbali. Lakini hata hivi mwaka huu katika mpango wa P4R tunaenda kujenga nyumba zingine za msingi na sekondari. Ninajua kwamba idadi yetu ya walimu tuliokuwa nayo hatuwezi kumaliza matatizo haya kwa siku moja, lakini ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunafanya kile iwezekanalo kuhakikisha tunaboresha maisha ya walimu na hasa nyumba. Nimesikia jambo hili na naomba niwaambie katika mpango wa bajeti ya mwaka huu, Rais wa chama cha walimu, tunaenda kujenga nyumba zingine kwa shule za msingi na shule za sekondari. Lakini hata hivyo nikiri wazi hatutomaliza shida hii mwaka huu peke yake. Lakini mpango wa serikali tutaenda kufanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya nyumba za walimu katika maeneo mbalimbali na hasa maeneo ya pembezoni ambayo hata nyumba za kupanga ni changamoto kubwa sana. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Kama nilivyosema, kiongozi wetu, rais wetu wa chama cha walimu, mimi nimeyapokea haya yote ya walimu kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi na kuwapa wenzangu maeneo mbalimbali kwenda kuyafanyia kazi. Yale yatahusu Wizara ya Elimu, yale yatahusu TAMISEMI, yale yatahusu utumishi, tutaenda kufanya harmonization kwa ujumla wake. Kwa lengo kubwa ni kwamba lazima tufike wakati walimu hawa wapate stahiki yako inayostahili. Rais wetu wa TUCTA, nimesikia maneno yako. Haya yote kwa ujumla wetu tuseme kwamba sisi kama viongozi tuliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, kazi yetu kubwa ni kuweza kuyabeba haya na kwenda kuyafanyia kazi. Lakini neno la mwisho ambalo la muhimu zaidi, Niseme kuhusu madai ya walimu, mimi nikitoka na hapa naendelea yale madai ambayo yalihakikiwa kwenda kuyafuatilia hazina kwa kadri iwezekanavyo, ikiwezekana yaanze kulipwa haraka, kwa sababu najua hili ndio jambo lilonileta hapa. Nitatuma timu yangu kwa kadri iwezekanavyo, hasa yale madeni yasiyokuwa na mushkeli, yasiyokuwa na mashaka, yaliyohakikiwa, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo na timu yangu kuhakikisha kwamba madeni yale ya walimu sasa ambayo yamehakikiwa yaweze kulipwa, walimu wao wawe na amani. Jamani, chama cha walimu mmenikabidhi cheki cha janga kubwa lilokuwa limetupata katika mkoa huu wa Mwanza la Mv Nyerere. Kulikuwa na akaunti maalum, nadhani ilitangazwa, lakini akaunti ile imesema itapokea mchango mwisho tarehe fulani. Lakini hapa walimu, kwa wema wenu, kwa mapenzi yenu, mmechangia shilingi milioni 10. Piga makofi tafadhali. Mimi naomba niikabidhi cheki hii kwa sababu cheki hii imesha etoa maelekezo kwamba iende ikachangia katika ule ujenzi wa miundombinu. Naomba nikabidhi cheki hii kwa katibu tawala wa mkoa ama msaidizi wake aliyekuwepo. Cheki hii iende ikafanyiwa utaratibu maalum kwa ajili ya ule ujenzi ulioelekezwa wa miundombinu kule Ukerewe. Naomba nikukabidhi bwana milioni 10. Jamani, hii milioni 10 ya kwenu mmetoa kwa wema kwa wana Ukerewe. Mungu awalipe sana.
Amen.
Ni chama ambacho makini kweli kweli, sijapata kuona.
Amen.
Asante sana kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana. Makofi mengi jamani kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi mengi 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 mengi. Asante sana. Unajua mheshimiwa mgeni rasmi aliposema kigoma cha Uruguay mimi nilimuelewa. Mimi nilielewa sana. Hebu kwanza studio nishikilie kidogo. Nishikilie mambo yetu haya.